Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tu tunapoziweka. Kwa leo niko hapa nataka kuletea kikosi cha kwanza cha Young African Sport Club kitakachoenda kucheza dhidi ya mtani wao Simba Sport Club katika mechi ya dabi ya Kariakoo
Katika uwanja wa Mkapa.
Siku ya leo. Baada ya Yanga kukamilisha mazoezi yao kabisa ya kuelekea mchezo huu, sasa ni kwamba kocha Gamondi amesuka jeshi ambalo litaenda kucheza dhidi ya Simba kuhakikisha linaenda kuiangamiza Simba Sport Club na kuondoka na ushindi. Kikosi cha Yanga ni kama ifuatavyo. Golini anaanza Diarra. Diarra amekuwa akianza katika michezo mbalimbali na kesho ataenda kuanza yeye golini kama goalkeeper namba 1. Katika safu ya mabeki wataenda kuanza na mabeki wanne kama kawaida, ambapo wamekuwa kuanza na mabeki wanne. Katika beki wa kulia ataanza Yao Kouassi ambaye alikuwa ni majeruhi kwa muda mrefu, lakini kwa mechi hii ataenda kuanza yeye Yao Kouassi. Beki ya kushoto, beki namba 3 ataenda kukaa Mkongomani Joyce Lomalisa ambaye amekuwa akiwa na mwendelezo mzuri na performance nzuri katika michezo ya nyuma na ya hivi karibuni. Katika eneo la mabeki wa kati watamaliza Ibrahim Hamadi Bacca ambaye amekuwa naye akianza katika mechi mbalimbali pamoja na Captain Bakari Nondo Mwamunyeto. Hiyo itakuwa ni safu ya ulinzi ya Young Africa Sport Club, itakuwa imeundwa na wachezaji wanne. Kutoka hapo tunakwenda katika safu ya kiungo cha ukabaji. Kiungo cha ukabaji cha Yanga kitaenda kuundwa na wachezaji watatu, ambapo atakuwepo Mudathiri Yahaya, ambapo atashirikiana pamoja na Jonas Gerard Mkude ambaye kwa mechi za hivi karibuni ameonyesha performance nzuri sana hasa katika mechi ya Mamelodi home and away. Mkude pia ataungana pamoja na Khalid Aucho. Khalid Aucho alikuwa katika majeraha, lakini mechi iliyopita aliweza kucheza tena katika kiwango kizuri, hivyo mechi hii atakwenda kuanza na kufanya kiungo cha ukabaji cha Young African Sport Club kuundwa na wachezaji hawa watatu. Katika eneo la ushambuliaji kutakuwa kuna wachezaji watatu, ambapo wachezaji wawili watatokea kama winga na mchezaji mmoja atakuwa ni namba 9, yani full striker. Upande huu wa winga ya kulia atakwenda kuanza Aziz Ki ambaye amekuwa akifanyia vyema nafasi hiyo akitokea upande wa kulia kwa kuwa anatumia mguu wa kushoto. Atakwenda kusaidiana na Maxi Mpia Nzengeli katika winga ya kushoto, ambapo atakuwa anatokea katika upande huu wa kushoto na kufanya safu hii ya mawinga kuwa na wachezaji wawili ambao watakuwa wanafanya mashambulizi. Katika namba 9 atakuwepo Clement Mzize. Clement Mzize amekuwa na performance nzuri sana katika mechi za nyuma hapa, hivyo katika mechi hii atakwenda kuanza na atakuwa anacheza kama namba 9, yani striker pase. Wachezaji wa akiba watakuwa ni Metacha Mnata, Gift Fred, Kibabage, Kibwana, Gwede, Okra, Skudu, Jobu pamoja na Kenneth Musonda. Hilo ndo litakuwa ni jeshi lililoundwa na Gamondi kuhakikisha kwamba linaenda kuchukua ushindi mbele ya Simba Sport Club. Kama unaweza kutabiri, tabiri utabiri wako hapo kwenye komenti, andika matokeo ya mwisho yataenda kuwaje. Kwa leo ni hayo tu. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.